Hi family, this is the Lucky Mum. Debra Nyanchoka is my name. I create awareness on what happens in the Middle East. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia, and I want to read one comment from my fans. I told you when I interact with my fans, that is the best thing for me because we learn. This is Jennifer Wambo. Jennifer Wambo is saying, mimi nikisikia mtu anataka kukemboi akemboi tu. Juu watu wanakatazwa hawasikii. Kama mtu anapitia mabaya atoroke aende polisi ama arudishwe ofisi. Watu wazima hawasikii. This is my fans. This is my fan, Jennifer. She's saying if somebody wants to run away, kukemboi means running away from your sponsor, from your employer. So she's saying if you want to run away, you just run away because it is your decision. If you're suffering in your sponsor's hands or in your sponsor's house, it's better you run to the police station or they return you back to the office. That is the advice she has given out, and I respect it. Because when people are told not to run away, they just feel like we are jealousy. People can say, this lady, she's just jealousy. She has nothing. Now she doesn't want people to run away to make more money outside. There's nothing like more money outside. There's no job outside. Even if you run away and you get a job outside, some employers don't pay you because they know you don't have papers. So even if they don't pay you, you will take them nowhere. So that is why most of the time we tell people, I do create awareness on this story of kemboing, of running away, that outside there, you don't know what is happening there. The future is dark when you are outside there. And that is why I said we should say no to premature deaths, because most of the people who are outside there, they don't have security. They don't have security. You can be killed and you will never get justice. Yes, there are some people dying while in the contract, but their bosses take responsibility of returning their bodies back home. But when you have run away, you are a kemboi, sometimes it becomes a bit complicated. I'm not supporting this idea of running away from sponsors. If you have a problem, you just go back to your office. And let me tell you, these bosses, they will return you back to the office if you decide. If you decide, like, I'm not working, no boss will decide to retain you in their houses if you're not working. They will just return you back to the office because they paid money to get you so that you can work for them. So when you decide to sit down and say, I want to go back to the office, 90% will return you back to the office. Only 10% who loves your work will retain you. They will just be patient with you, even if it's 1 week and you don't work. They will say, maybe you will cool down, you will calm down. Then they leave you in their houses. So our sisters are just dying outside because there is no security. They are just vulnerable. So I'm just telling people that stick to your contract. If you have a problem, Gulf is not working at the park. There's nothing good that you want to be kupembelezwa. Unataka kupembelezwa kama last born. Unataka ufanyiwe nini? Hutaki kupigiwa kelele. Kelele, you just set your mind that kelele ni kawaida, kelele ni salamu. Mtu anasema nilitoroka juu bosi wangu ananipigia kelele usiku yote. Nilitoroka juu bosi wangu ananishautia. Nani alikwambia kuna mama yako pale atakupembeleza? Ama brother yako ama sister yako? Because wao watakwambia mami kula. Usipokula hiyo ni shida yako. They don't care because wewe sio wao. So ni wewe mwenyewe umeamua kukua team strong, you join the spirit ya kukua strong. Sio mambo na kukua wiki unasema mimi wananishautia like mom, mimi nataka kutoroka, nitoroka juu walikuwa wananishautia. Nani alikwambia huko nje unaenda kupembelezwa? Hapo ndio unapigwa mawe. Unapigwa mawe, unayapitia. Unapigwa proper. Kila kitu yako inatumika, any opening hata ya mapua inatumika. So it's better we mwenyewe you stick to your contract. Na usijue kuna mazuri pale. Wewe enda ukijiset kuwa it is not a walk on the park. Hapo nimeenda kuchapa kazi. So usifikirie ati utaenda kufurahisha ni bed of roses. It's not for the faint hearted. That is why naambianga watu Gulf is not for the faint hearted. So hizi story mingi tunaweza kuzipuuza tukiunderstand what we went there to do. Some people are very lazy. They don't want to work. Hawataki kufanya kazi na umeenda kwa wenyewe unafanya kazi.
So mtu anasikia akiingia kwa mtandao pressure imepanda, anasema anaona mtu anang'ara. Mtu anang'ara, mtu ana dance, ameng'ara vizuri juu alikemboi. Haulizi hata anafanya kazi gani. Na tena wacha nikwambie, ukikemboi na uende upate kazi huko nje, boss akupea kazi hata kama umekemboi na one month, boss mwenye anakupea kazi anajua kemboi wote wanajua kazi. Wanajua kuosha vyombo, wanajua kupika, wanajua kuosha magari, wanajua Kiarabu. So ukifika pale umekemboi, unafika unatumwa kazi, unashindwa. Boss anakurudisha kwa dalala, anasema sitaki huyu msichana, wanakukata. Ukirudi kwa dalala, option ya sasa yenye imebaki ndio ung'are kama wengine ni kulala na wanaume na dalala alipwe pesa yake. Utalalishwa na wanaume wangapi? Si utaumia? Na mtu mwenye atafaidika ni nani? Ni dalala, atachukua pesa. Wewe utakuwa unahesabiwa ya chakula and there's nothing you can do. Najua saizi wako na mawe tu wananitukana kwa kimoyomoyo. But that is exactly what happens. Kama uko lazy, hata usianze kupanda ndege. Kama uko lazy, usianze kupanda ndege. Be ready kufanya kazi between 18 to 20 hours. Unafanya kazi. Be ready kutoongea na simu na familia yako saa zingine. Simu inakaa kwa room ile masaa kidogo utaenda kwa room kama ni saa 6 ya usiku na unapata watu nyumbani wamelala. Be ready kupitia. Si ati unaenda, hakuna mtu anaenda kukupembeleza. So mimi nilikuwa natoroka juu nilikuwa sikuwa nalala. Nani alikuambia ukienda hapo nje unalala? Utalala kwa nyumba ya nani na hauna pesa? Unatumika usiku na mchana. So ni watu tu wajiheshimu because hii mambo inatuletea saa zingine huzuni na aibu. Unajua wazazi wetu hawawezi jua ni nini inaendelea, but sometimes ni vizuri tuelezee wazazi ndio watu waanze kuelewa kumbe hao wasichana hawa sio ati wanauawa. Wengine wanauawa, lakini kuna wengine wanajituma kuuawa. We should say no to premature deaths kabisa. So ukianza kusema una kemboi, na hata naonanga watu, nikiona mtu kwa comment section anasema oh, nataka kukemboi, huwa na mblock. I don't entertain any negative energy on my space. Na kublock unaenda ukipumzika because hatufanyi biashara hapa ya kukemboisha watu. Tunataka watu wafanye kazi. Ukiamua kwenda Gulf, uende na uchape kazi. Stories zingine ni wewe utajua vile kutaenda. So thank you, Jennifer, for this comment.